Habari za umu kwenye group wadau, Modest Rashidi, International Referee WBA. Nasema hivi, pambano la Kidunda na Asemale, mimi nimesimamia sheria za mchezo wa ngumi vile zinavyotaka na vile tulivyosoma au nilivyosoma mimi. Moja, kuna watu humu wanasema sema kwa nini Modest wakishikana tu walikuwa anawatoa haraka haraka wanaendelea kupigana. Kwa nini afanye hivyo? Kwa nini asingekuwa anaacha? Hata akiwatoa anapoozesha ule mchezo angalau kwa sekunde 20 10. Sasa hiyo sio professional boxing. Nataka niwajulishe watu ambao hawajui, kwa sababu nimesikiliza maneno ya watu wote humu. Kwanza nawapongeza sana, mmezidi kunipandisha chati. Yaani mimi sasa nipo juu kabisa kileleni, kwa sababu cha kushangaza sasa hata mchambui raundi ya kwanza ilikuwaje, raundi ya pili ilikuwaje, mpaka raundi ya 12 saa hizi anatajwa Modest Rashidi. Safi sana, Mwenyezi Mungu mkubwa sana, endeleeni kuniweka juu. Narudi kwenye hoja ya msingi, ngumi raundi moja. Hapa nitatoa elimu ya bure kabisa ambayo watu wengi mliokuwa mnalizungumza hili humu ndani mtambue na mjue kwamba ngumi professional raundi moja inachezwa dakika 3. Raundi moja inachezwa dakika 3. Refari mzuri kabisa na refari international anatakiwa abalance mchezo uchezwe dakika 3. Kama refari anakuwa mbovu, ngumi zitachezwa dakika 2 au ngumi zitachezwa dakika 1.5 kwa ajili ya hao watu wakikumbatiana, we unawaacha tu, unawaacha tu, yani unapoozesha mchezo. Hapo unakuwa uleti maana halisi ya professional boxing. Yani dakika 3 zinatakiwa zichezwe, watu wapigane. Ndio maana kuna somo linaitwa 3 minutes fight, 1 minute rest. Yani dakika 3 kupigana, dakika 1 kupumzika. Sasa nyie wote mnakuwa mnasema kwa nini alikuwa ampumzishi? Akapumzike bondia kwenye hiyo dakika 1 huko. Kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kupumzika, dakika 1 sio ndogo. Hapo nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Nyie mnaosema sema kwa nini alikuwa ampumzishi, hairuhusiwi. Refari bora ni yule anayehakikisha dakika 3 watu wanalindima, yani zinapigwa huko tunatoka. 2, kuhusu faulo, hakuna faulo pale ya kumkata mtu pointi. Mimi niwaulize swali, Asemale alicheza na Kidunda na Kiduku kule Mwanza, sehemu gani mliona Asemale kamwekea kiwiko Kiduku? Jibu lake hakuna. Utatafuta zile klipu kote huwezi kupata. Yaani maana yake Asemale unavyokuja ndo anavyocheza na wewe hivyo hivyo. Na walimu nyie naye msijisaulishe, yaani mnaishiwaga kabisa plani, sijui kwa sababu gani. Amri zenu zinakuwa kamata, mshike huyo, kumbatia, usimwachie, mng'ang'anie. Sasa mimi nimefuatilia sana makocha wa wenzetu, sijawahi kumsikia mwalimu anasema mng'ang'anie huyo, sijawahi. Kwa hiyo sasa nyinyi mshamwambia bondia akang'ang'anie, hivi mnavyotegemea, kama mimi sikuwa makini wa kwenda kuwatoa kwa haraka, nini kitafanyika kwa mpinzani endapo anajiona yeye ana uwezo wa kumtandika bondia wenu? Matokeo yake zitatokea faulo ndogo ndogo kabisa ambazo za kawaida tu zile. Sasa kuna mtu humu Kashatembea sana na mabondia, ashasafiri sana na mabondia, naye eti anatoa lawama. Acheni mapenzi. Mimi nimekuja kwenye professional boxing kuja kutoa dawa kwa mashabiki na mabondia na wadau wote wa mchezo wa ngumi. Hizo mbeleko mbeleko zenu hizo mnazozitaka na mlizozizoea kutoka huko nyuma, mimi nimekuja kuzifutilia kwa mbali. Nitachezesha kwa haki, atakayeshinda atashinda, atakayepigwa atapigwa, ili mabondia wetu wajifunze. Yaani mtu usiwe na fight kubwa ukazurura zurura mitaani, mara umeenda kwa kina Juma, kwa kina Bakari, mazoezi unafanya unavyotaka wewe, unategemea refari au majaji watakuja kukubeba. I say hamna. Yaani kwa mimi na majaji wangu ninaowajua mimi nikiwa refari au wakiwa majaji, yaani matokeo yanatoka sahihi kabisa. Ukishinda wanasemaga umeshinda, ukipigwa wanasema umepigwa. Na mimi pale juu ya ringi, yani mbeleko mbeleko za kuniharibia mimi kama mwamuzi, kwa kweli mtanisamehe, mtanisamehe sana. Na refari mimi nikikuchezesha wewe, ukishinda fight yako Tanzania, basi ukisafiri lazima ukaoneshe maajabu nje. Na hao marefari mnaowatajataja nyinyi humu, mimi nasikitika sana, mnawaharibia. Yaani huwezi kusema refari fulani na refari fulani na refari fulani wakipewa fight Tanzania basi wanambeba Mtanzania. Sasa refari anakwenda kubeba au anakwenda kusimamia sheria pale juu ya ringi? Kwa hiyo hizo mbeleko mnazozitaka nyinyi mnazidi kuwaharibia au marefari, na kwa sababu mnathibitisha kabisa fulani akichezesha yeye tuna uhakika wa ushindi. Hapana, hapana, sio kweli, sio kweli. Mimi wanaonichukia watasema sana, lakini nimepigiwa simu nyingi sana na wadau wa mchezo wa ngumi, nyingi mno, ambazo zinanipa ongera na kusema ulikuwa sahihi kabisa. Ile dabi, ubingwa mezani wenyewe mnaita, sio mnavyoita nyinyi, ubingwa mezani pale. Na mchezo wa ngumi professional boxing sio malede ile. Malede ndio unaweza ukashika gauni ukapandisha juu ukaruka, sijui mpira umekupita tobo. Ile boxing ukizubaa unakula kitasa, unaenda chini, ukishikwa shikwa watu wanakumamandua. Referee katika fight nzuri kabisa ambayo mimi nimewahi kuichezesha na sitaisahau, Seleman Kidunda Shimangu Katompa Songea, na Kidunda alishinda ile fight, lakini mkumbuke nyinyi wenyewe kuanzia raundi ya 9 ya 8 ya 9 ya 10 Kidunda hakuja kupigana, alikuwa anasikiliza maneno mpaka ya mashabiki wote mmejaa kwenye kona, kamata, mshike, usimwachie, kamata. Na kweli Kidunda alikuwa anafanya hivyo. Mimi nikawa nakufuatilizeni nyie, naenda na relax, namtoa pale, wakigusana kidogo anashika tena, mpaka Katompa alichukia, kama mliona, alinilalamikia mimi, huyu ananishika sana. Nikamwambia Katompa, calm down, tulia tulia, mchezo huu unakwenda kumalizika. Sasa baadaye tulivyopitia ule mkanda, mimi nimelaumiwa sana, yani fight nimeiharibu, lakini nyie wote mmeshangilia na sikumuona mtu aseme Modest refari bora, katusaidia tumeshinda, katutoa machungu wa Tanzania. Sikumuona mtu aseme hivyo, mmekaa kimya, lakini mimi kazi yangu ya urefari ilikuwa matatani. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba endeleeni kuniweka juu hivyo mnavyosema sema hivyo, mnazidi kunipaisha. Kuna mwingine humu majuzi alinitukana, lakini jana nimemsikia anaongea kwa upole. Hakuna mtu anamchukia Modest, hakuna mtu mwenye chuki na Modest. Yaani maneno yenu mmeonesha chuki zaidi kwangu, na niwaambie sasa nitakuwa mwiba mchungu kweli kweli. Yaani bondia akichezeshwa na mimi afanye mazoezi, afanye mazoezi. Narudia, makocha nyinyi, mabondia wenu wafanye mazoezi. Hiyo habari ya mbeleko kwangu mimi haipo.
Alamsiki.